Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
The Heartbreak.
Habari, mambo vipi? Ni mimi Zuchilk, tunakutana tena hapa kwenye The Heartbreak kwa mara nyingine tena kwa udhamini wa watu wetu wa nguvu kabisa PMBet. Kama unataka kujishindia magari kwa wingi na kutengeneza pesa kwa wingi, basi hakikisha unajisajili kupitia pmbet.co.tz. Leo bwana, kwenye The Heartbreak tuna mgeni. Binafsi ni mtu ambaye namuona kupitia mitandaoni kwa anachokifanya, step yake kutoka moja kwenda step nyingine, na anafanya kitu kizuri sana, na binafsi mimi kama kijana mwenzie anani-inspire. Lengo la The Heartbreak ni kuweza kukuburudisha na pia kukuelimisha, kwa sababu binadamu ni historia. Tunajifunza kutokea na historia, alianza hapa akafikia hapa mpaka kuweza kufikia malengo yake. Nisiongee sana, maana nikianza kuongea hapa simalizi. Naomba nimkaribishe the one and only kaka mtanashati, handsome boy, pisi za watu wengi, kivutio, sugar boy, yaani hata sijui nimwekaje. Ana jina lake moja hivi anapenda kujiita Mr. Romantic. Mr. Romantic. Okay.
Nimefarijika sana.
Mr. Romantic. Kuna msemo mmoja wanasemaga wanaume weusi ni wako very honest. Ni kweli? Hawacheat yet.
Hao waliosema
Kuliko wanaume weupe. Yaani wanaume weusi ni rahisi kuaminika kuliko wanaume weupe. Hiyo kwako imekaaje?
mi wanawake weupe pia siwaamini kwa kweli. Mi binafsi napenda wanawake weusi, yani napenda sana wanawake weusi. Lakini yote kwa yote, kujibu swali lako, mi nafikiri cheating au tabia, kwenye tabia kuna vitu viwili, kuna hulka na kuna silka.
Okay.
Silka ni ile asili ya mtu alivyo, upole, ukarimu, sijui utaratibu, sijui ni nje, yani vile alivyoumbwa, anavyo react instantly, ile ya kwanza kabisa inaitwa silka.
Okay.
Hulka ni tabia ambazo mtu anazo kutana nazo kwa kuathiriwa aidha na mazingira, marafiki, standard ya maisha. Unakuta mtu labda alivyokuwa hana pesa alikuwa na tabia moja mbili tatu, alivyopata pesa unaanza kuona mabadiliko mengi kumuhusu yeye. Kwa hiyo kujibu hilo swali ni kwamba inategemeana na silka au hulka ya mtu. Inawezekana mtu alivyo tu ana hiyo hulka, kutana na marafiki zake ana hulka hiyo tabia, akiona wanawake
Kwa kusema kwamba tabia ya mtu ni ngozi, right? Au tusemaje?
tabia ya mtu, ndio maana nakusema yani tabia inaathiriwa na vitu vingi, lakini ile silka yake vile alivyo asili yake ndio unaweza uasilia wake yeye he.
Uasilia wake yeye sasa. Okay.
Labda mtu ukimtazama hivi unajua labda huwa ana upole au ana nini kulingana na alivyo, reaction yake, malezi yake na kila kitu.
Alivyo yeye.
Lakini akitoka hapo akireact mbele za watu, anavyokuwa mbele za watu pia yeye inategemeana sasa tabia yake.
Okay. Okay. Why uwe huo unatunga mashairi ya mapenzi? Kwa nini isiwe mashairi mengine kabisa tofauti na mapenzi?
Mimi naandika pia mashairi mengine, ila sasa msanii yote kipindi anaanza kujitafuta ana engo ambayo anaweza anayoikubali. Kama vile mtu anavyoanza kujiita majina. Mimi naamini kabla hatujaanza kujiita Zuu, ulikuwa na majina mengi before huko, si ndio?
Yeah.
Then ilivyokuja Zuu likakliki, then ikawa ndo muda wa hilo jina na ndio muda ambao jina watu wengi wamekutambua. The same kwenye sanaa. Unapoanza kutunga, unatunga vitu vingi. Sasa mimi nilivyoanza kutunga, nimetunga mambo mengi sana kabla ya kuanza kuandika mapenzi. Yaani mimi mashairi yangu yalikuwa na process. Nilivyokuwa shule form 2 na form 3 zile kabisa O level, nilikuwa naandika graduation yale, graduation either ya dini au ya shule, kusifu shule na nini na nini na nini.
Okay.
Baada ya hapo nikaenda form 5 form 6 nikaandika kwa mfumo kama wa vitabu, mashairi mafupi. Leo utaandika la rushwa, kesho utaandika hichi, kesho kutwa hichi. Na mwisho sasa nilivyomaliza chuo kabisa sasa ndio nikaanza kuandika professional ya mapenzi. Na nilipoanza kuandika mapenzi pia nikapata majukwaa.
Kwa kwenye mapenzi hapo ndo ulipoanza kujipata.
Yes, unaweza kusema hivyo kwa sababu ndo show yangu ya kwanza, jukwaa langu la kwanza kufanya, nilifanya mapenzi watu wakapenda.
Jukwaa gani hilo?
Linaitwa 255 Poetry.
Inamilikiwa na dada moja anaitwa Zuhura. Jukwaa ya ushairi lipo mpaka sasa, lakini ni muda mrefu. Masaki kipindi hicho.
Masaki.
Ushairi unajua umeanza kuwa sanaa ya watu wenye pesa, wenye exposure. Kwa sababu hata ilivyokuja haijaja kama mziki. Imekuja kwa watu fulani intellectual, watu wamesoma, watu wana maisha yao, then wanachukulia kama ni kipaji cha kawaida. Sasa kilivyotufikia sisi watu wa mtaani, ndio tukafanya kila mtu saizi anajua mashairi, hata kama yuko wapi, huko Vingunguti, Mbagala, huko Buguruni, anafuatilia. Lakini mara kwanza sisi stage za mashairi zimekuwa Masaki. Unatoka zako huko Manzese, unaenda kutafuta riziki Masaki, unarudi zako Manzese. Mpaka leo zipo sasa hivyo, lakini saizi at least unaweza kufanya show popote na watu wakaja.
Okay, umesoma mpaka level gani wewe?
Mimi nimesoma mpaka degree.
Degree.
Ya community development.
Okay. Ni nini? Umesomea nini?
Community development, maendeleo ya jamii.
Okay.
Yeah. Ningeweza kuendelea, marks zinaruhusu. Lakini naona Sina D mbili.
Hauna D mbili. Okay.
Ningeweza kwenda master na nini, lakini naona baada ya kuanza sanaa sana, labda huko mbeleni inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo wewe ni msomaji mzuri sana wa vitabu.
Nitaweza kwenda Hapana. Sisomi vitabu kabisa.
Ila hiyo ni automatically kipaji ambacho unacho.
Yes, mimi bwana nikitaka kuandika, mimi natumia sana mitandao. Mimi hata watu kunifahamu, kupata kazi zangu hizi, njoo kwenye show hapa, njoo kwenye interview, mimi ni mitandao. Yaani katika mtumiaji ambaye mtu akisema mitandao hii hailipi, aise. Mimi mpaka watu kunifahamu, mpaka mimi kujua majukwaa, mpaka show kwenda kuomba hizi performances nimeziona mitandaoni, mpaka kupata nafasi za kurecord, kushare hizi sijui link, imeanza kitambo sana.
Hapo hapo sasa. Wewe ni mtoto wa kiume.
Sahihi.
Una miaka mingapi sasa hivi kwanza?
30.
30. Ah, sio mbaya. Bado Yeah, bado damu inachemka, damu bado ya moto.
Nafaa kwa matumizi. Ndio.
Una mpenzi?
Ndio.
Na miaka mingapi katika mahusiano mpaka sasa hivi?
Mingi.
Mingapi?
Mingi mingi.
Mingapi?
Mingi.
Mmoja, miwili.
Unanishoot? Inavuka. Inavuka mmoja na miwili, lakini ni mingi tu.
Maximum. People want to know that, you know.
Yeah, mitano sita fulani.
Mitano sita fulani. Kwa tuseme kama sita fulani hivi.
Sita fulani, saba.
Umeanza naye kudate naye ukiwa uko chuo au mmekutana mtaani?
Hapana.
Mlikutana wapi na mpenzi wako? For the first time yani. Penzi likaanza au mkabadilishana namba, anasema mlikutana wapi?
Mitandaoni. Yaani wewe.
Instagram. Okay, kwani ngoja hapo.
Instagram ilikuwa.
Okay, Instagram. Instagram.
Instagram ilikuwa 2010 na ngapi?
Mwaka gani? Ni yeye alikutafuta au wewe ulimtafuta?
Vile nani alimtafuta mwenzake? Ni yeye ile pale.
Kwa hiyo alikutongoza.
Ni yeye alicomment sijui kitu kama hicho. Kutongoza ni mimi mtongoza obviously. Lakini ni yeye nahisi niliona amelike nyingi, nikamfuata DM kitu kama hicho, tukaanza kuwasiliana kuanzia hapo. Lakini mimi masuala ya mahusiano haya, mimi nilipomaliza chuo ndio mimi na yeye tumeanza, kwa sababu tumejuana huku nishaanza kufanya mashairi kabisa. Professional.
Kwa ulikuwa tayari ushakuwa fame fame.
Bado.
Bado bado au Bado, okay.
Hiyo fame bado.
Ila kuna kale kajina fulani fulani hivi mtu.
Pia hilo lilikuwa bado kwa sababu
Kwa mmekutana kabla wewe kuwa fame.
yani kabla Jina romantic, kabla bado kabisa.
Okay. Unajua kwenye nyumba siku zote kuna kwenye kabati la nyumba kuna sahani, kuna vikombe, kuna vijiko, kuna wengine wanaweka hadi masufuria. Baada ya chini, changanya humo kwenye vya udongo.
Yes, chini
Na unajua vyombo vikishakutana sehemu moja lazima kwenye kupanga pale vimegongana gongana, yani eka eka.
Sahihi.
Katika maisha yako ni tukio gani la mapenzi ambalo ushawahi kupigwa na utokaa uje ulisahau na likakuumiza sana? Wewe kama Mr.
Umiza.
Romantic.
Likaniumiza. Nishakuingia kwenye mahusiano na mtu huyo. Gombana na familia kwa sababu yake. Mara nyingi sana. Mimi bana nikishikilia jambo langu nimeshikilia.
Okay.
Yaani mimi nilivyo, maamuzi yote ambayo nafanya, najitahidi kwa wakati ambao nafanya ni wewe nisije kuregret baadaye.
Yoyote yale, iwe kazi, iwe riziki, iwe nini.
Mm.
Siwezi kuregret baadaye na mpaka sasa. Kwa hiyo limebaki kuwa ni moja kati ya matukio ambayo yamenipa mafunzo kwa sababu yani niliwekeza sio pesa, mimi muda, niwekeza sana muda pale kwa kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa iliniumiza kwa sababu niliwekeza muda nika chomoka nyumbani nikaanza kujitafuta, unajua hizo ala
Mm. Kutafuta matonyo au maokoto.
kutafuta maisha na nini na nini na nini.
Mm. Mara mtoto naye anataka ball nini.
Niko naye niko naye kakaka mwaka hivi, afu baada ya mwaka kila mtu aka sepa.
Mm. Tukio gani sasa hilo mpaka mtu akasema sasa hapa mimi nataka nisepe
Maisha tu yani, ndio nisikize nikuelezee,
kwenye maisha? Ndio maana umeelewa kauli yangu mara kwanza, kuna vikombe ndani.
ndio ninajaribu kuelezea.
Okay. Uh-huh.
Yani iko hivi, kilichofanya tukaseparate
Mm. Mhm.
labda ni alikuwa anahitaji maisha ya juu ambapo kwa wakati huo mimi sikuwa nayo.
Okay.
Sawa. Kwa kila mtu labda alikuwa na uvumilivu wake.
Mm.
Uvumilivu wake ukaona we baba utaniua. Sawa.
Mm. Okay.
Akasepa na mfumo wa maisha ukawa umebadilika, lakini pia issue haikuwa hivyo.
Mm.
Issue kitu kisipokuwa chako unaanza kuona changes kibao.
Mm.
Kuonana ikawa kwa mashaka, kuonana naye mpaka yani ukiona yani leo nataka nionane naye.
Umeforce yani.
Oya, unapambana kama vita mshikaji wangu.
Eh.
Kwa sababu gani? Unaanza kufanya hivi.
Mm.
Bwana, naona naye Jumamosi.
Mm.
Ikifika Alhamisi ndio siku unajua ana changamoto 1, 2, 3, 4, ili nione na wewe uwe na 1 2 3. Kwa mimi nafikiria show kali iwe show, show iwe show.
Mm.
Stress namba 1, stress namba 2, ujio wake unakuja na demand. Yaani like mpaka uwe na kiasi fulani, mimi nataka mazingira fulani, sijui nani nani nani, na maisha hapo hatuna.
Mm.
Ye maisha hana, mi maisha sina.
Mm. Mm.
Stress namba 2. Ko stress, ko basically ilichokuwa kinatafuna ni kwamba kumuona ni kwa mashaka, na kumuona kwake ikawa mpaka yani mpaka vipengele ndio shida.
Wanasema mwanamke akiwa anafikia stage hiyo kuna sababu pengine. Labda ushawahi kushika simu yake kwa kuta labda ana chat na mwanaume mwingine au ushawahi kumfumania kwa bahati mbaya anaongea na mwanaume mwingine mpaka ghafla akawa anakuwekea hizo demand na vitu moja vya hapa na pale.
Yaani mimi kiukweli mimi imefika wakati kwa sasa kesi kama SMS sio kesi kwangu.
Kwa hiyo messages hazikusumbui.
Yaani mimi si niko
Kwa hiyo ukisikia ukiona message mwanamke wako kaandikiwa usiku wa jana ulikuwa mtamu sana, wewe unaichukulia.
alikuwa na nani huo usiku?
Sasa alikuwa labda na mwanaume mwingine afu ukaiona message.
Yaani ngoja nikupe kitu kimoja chepesi sana.
Mhm.
Kama unajijua una moyo mdogo,
Mm.
usichunguze vitu, usiulize maswali ambayo utapenda majibu yake. Kwa mfano, simu nilioshika nimekuta message fulani, sikuwa nimeandikiwa mimi, na ile sio simu yangu, kwa wakati huo nipo naye.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ushafahamu?
Mm.
Na pengine hata nikimuuliza anaweza akanidanganya tu, akatafuta maelezo yoyote mengine ili mradi mimi na yeye tuwe sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa lugha nyepesi, ishafika wakati saizi kesi kama kesi zinazohusu privacy ya mtu mpenzi, mimi sihusiki nazo.
Mm.
Sishiki simu, sitaki jaka moyo la nafsi yangu. Kwa sishiki simu mimi.
Mhm.
Kitu pekee ambacho kinaweza kikawa sio kizuri ni disrespect ya wazi. Kwa mfano, umetoka umeenda, si nafanya sanaa, si ndio?
Mm.
Leo umetoka na mpenzi wako, unaona kabisa yuko na mtu fulani. Yaani unajua zile reaction ambazo mimi nimetoka na washikaji zangu, afu mbona ile unaletea mambo fulani, hiyo kweli. Lakini jambo la message, hata tuassume umeona message usiku wa jana ulikuwa mtamu.
Mm.
Haya, usiku ndio ushakuwa mtamu. Uwezi ukasema turudishe siku nyuma, unanifahamu vizuri.
Mm.
Yes, kwa mimi kuna baadhi ya kesi hizi sihusiki nazo. Kama vile nishavuka huko.
Ushavuka unasema. Okay, ilikuchukua muda gani huyo msichana ambaye uliowekeza muda wako, mapenzi, ukamjali, ukamthamini, ukakaa sawa?
Tuliishi mwaka mmoja. Okay, tuliachana by the way. Lakini tuliishi mwaka mmoja, lakini ilinichukua tena miaka 3 zaidi mpaka kuja kukiri kwamba wewe hapa mwanangu mimi nimenyoosha.
Mhm. Okay. Kwa sababu ulikuwa unaamini kama uamini au kwa sababu ndio ilikuwaje?
Kwa sababu unajua ukiwa umespend time na mtu, yani like kwenye mahusiano muda mrefu, inakuwa kama Jini likujualo linajua litrigger wapi, utakuwa sawa, ufanye nini, mnakorofishana kwa sababu mnafahamiana.
Mm.
Yaani hata mimi labda najua hasira yake, najua mizingo yake, najua kila kitu, ila anasema hebu tusubiri kesho, hebu kesho siku nyingine mpya itakuwa sawa, itakuwa sawa.
Sawa, okay.
Lakini fika wakati, unajua ilifika wakati ukawa tena hakuna mapenzi, labda kuna sex tu, sawa.
Okay.
Then pia hiyo ilivyofeli nikaambia mwamba tafuta vitu vingine vya kufanya. So nothing anaweza ka offer again.
Kwa hiyo mbona ili okay.
Yani si nime run out of sababu za kusema kesho itakuwa kesho. Yani unajua kwenye ubongo wangu umekosa tena sababu za kudanganya ubongo kuamini kwamba tunaweza tukaendelea.
Nakuelewa. Nimekuelewa. Okay. Okay. Huyu ulionaye sasa hivi na ule ambaye alopita wana tofauti gani?
Kubwa.
Kama mbili hivi zinanitosha.
Yeah, niliokuwa naye saa hizi tunaweza tukagombana saa 1, saa 4 ameisha, yani hapo kabisa. Tunapishana kauli saa 12 asubuhi, ila saa 4 amna, na jioni labda tutagombana na kitu kingine tena, kesho yake tukaamka vizuri, yani hatuna tatizo.
Okay.
Moja, lakini mbili, wakati, yani kuna umri ukifika unakuwa unasema oya bana we bana nimeshaamua bana, nini shida nini, umenuna? Ah bana, saa 2 utanisemesha bana. Yani ishafika hiyo, yani ishafika stage kwamba watu washaagana, tushaagana na nyonga.
Ah, ishafika stage hiyo. Vyovyote poa tu. Okay.
Kwa hiyo hivyo yani hauna umekataza nafsi yako kufind options zingine.
Okay, Mr.
Yes.
Romantic, kwa unafanya sanaa. Na sanaa unayofanya wewe ni nzuri sana, ni kivutio cha wadada wengi.
Yes.
Unajua sio wadada wengi tunapenda sana kupewa maneno mazuri, kusifiwa. Hata kama tuna makasoro gani, lakini umsifie tu. Yaani hivyo tunathamini sana wanaume design hiyo. Kwenye mahusiano yako hapo ambayo ulionayo sasa hivi, kuna changamoto yote labda unapitia kwenye sanaa yako na mahusiano yako? Labda akakuelewa, labda kuna mdada baka anakusumbua, au labda kuna mdada baka katika kazi zako mnakutana mmeshuti, labda binti hapo akawa amekasirika.
Hakuna. Hakuna.
Hiyo unawezaje kumaintain mahusiano na kazi yako ya sanaa?
Alafu jambo jepesi sana. Kwa sababu mtu ambaye niko naye amenifahamu kabla sijawa stars.
Ujawa star, okay.
Kwa hiyo anajua kazi, anajua limitation, anajua vitu vingi au anafahamu vitu vingi. Sawa. Na nafikiri amefilter. Unajua kufilter, yani kuna baadhi ya kasoro zote zinazohusu kazi mimi hizo hazinihusu. Yani umeenda umefanya kitu fulani, hiyo so okay. Yani hizo, yani ili mradi ni riziki unapata riziki, mimi sisumbuani na wewe kwenye kazi kwa sababu najua kazi yako ni mashairi, utashoot na wanawake, utafanya mashairi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo swala anafahamu.
Kwa amepokea, akashapokea kila kitu.
Amepokea.
Hapo hapo kwenye kupokea sasa.
Yeah.
Wewe ni kijana, afu kama nilivyoanza mwanzoni nikwambia attractive. Katika DM zako ni wadada aina gani ambao wanaku-DM sana? Kuna watoto wa 2000, kuna mashangazi, afu kuna eji fulani hivi ya katikati.
Mi bana, watu wanazungumzia mashangazi, ila mimi sijabahatika.
Watu gani wanaku-DM sana? Kweli?
Mungu vile. Sijabahatika kupata mashangazi. Na
Kwa DM zako wako watu aina gani sasa?
wasichana tu kawaida. Wasichana wengi kawaida kawaida, wengine yani ila kusema mishangazi ile sijui na hela, sijui wasanii sijui wanapata wapi. Yani nikijua huyo inabidi anipe maujuzi, lakini kiukweli DM zangu nyingi kama zitakuwa ni za mahusiano sio nyingi sana, chache, na wasichana ni kawaida, yani wasichana wa kawaida, sio wameenda umri sana wala pia sio wadogo kivile.
Hivi okay.
Na mimi DM sio sana. Mimi nafikiri kupigiwa simu na message za kawaida, kwa sababu nikienda kwenye interview lazima niweke mawasiliano yangu kwa sababu ya kazi. Mimi naandikia watu wengi sana mashairi. Mtu ana mpenzi wake, ana nini, huwa anaandikia mashairi. Kwa hiyo watu wengi wananipigia kwa hilo, lakini kuna watu wanaenda wanaelezea hisia zao pia hivyo. Unajua kufilter, unajua hii kazi sio kazi shana.
Okay. Kitokea mshangazi amekuelewa sasa hivi. Kwa mfano, imetokea kuna mshangazi mmoja hivi.
Aha.
Labda tumchukue kama Nicole yani. Lakini tuchukue labda Nicole ana hela, sikatai jamani. Ana hela Nicole. Lakini labda ana mahela mengi zaidi ya pale. Alafu akakwambia sikia bwana, mimi nataka hii kazi yako endelea kufanya. Ila mimi nitakusupport, labda nitakupa jumba, nitakupa gari.
Ushanifahamu, eh? Nitakupa chochote unachokitaka. Mimi shida yangu tu kwenye mahusiano mimi na wewe. Na muda wote nitakao kupigia, bwana tunahitaji kuonana, tunaonana. Na wewe ukiangalia maisha sasa hivi jinsi anavyo shape, na mama wewe kakuelewa au kakupenda kwa lugha nzuri.
Unajua hiyo haitofautiani na pesa ya mganga hiyo.
Utachukua inatofautiana pesa ya mganga. Kwani pesa ya mganga ikoje?
Haitofautiani na pesa ya mganga. Pesa ya mganga ina masharti. Chochote kwenye maisha yako kinachokuja kwa masharti kina walakini, kina tatizo. Kwa sababu wewe ndio una mamlaka ya kila kitu, una mamlaka ya kusema hapana, una mamlaka ya saizi. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitu fulani cha utumwa moja, lakini mbili, yani hata wewe ukinikataa, kama Mungu ameniandikia riziki, yani kama kuliko njia hiyo ambayo unayoitaka wewe.
Hujanijibu swali langu.
Nimejibu, ndio najibu.
Umezunguka sasa jibu.
Ndio najibu.
Tayari. Nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Kwenye DM zako za Instagram, wanaoku-DM ni watu aina gani? Sana sana labda kuna sema kuna wale watoto wa 2000, kuna mashangazi. Wewe wanaoku-DM sana sana kina nani?
Mimi 20 fulani, 30 fulani. Lakini mashangazi hapana.
Seriously?
Mimi sijapokea DM za mashangazi kweli.
Kwa unachokifanya kwa hamna hata mama fulani akasema oh. Okay, na ikitokea labda kwa mfano mshangazi ametokea labda sasa hivi amekuelewa. Unajua mshangazi nikimaanisha kwamba mtu ambaye amekuzidi age ago. Unajua siku hizi maisha yamebadilika sana. Vibabu vinataka watoto fulani hivi, afu na wao mama nao wanataka wakaka fulani.
Wewe mabinti, sahi.
Kwa hiyo labda imetokea akakupa mzigo wa kutosha, hela nini, akakuchukulia nyumba kale, akakupangia pale Masaki, akakupa na gari. Alafu akakwambia mimi wewe shida yangu, yani mimi wewe tuwe mahusiano tu. Chochote nitachokitaka nitakuwa nakupigia simu, yani hivyo kama mnaishi hivyo utafanya, utakubali. Yaani utachukua maamuzi gani yani?
Hapana, kwa sababu tu pesa ya mashangazi na masharti.
Nina masharti yani.
Naweza kutafuta riziki binafsi hivyo, lakini ukiweka tu uko sanaa, kwa sababu ingekuwa nafanya mambo, maanake nisingetoboa hata miaka labda 3 4.
Oh.
Aise, nisingetoboa, ningepotea sahihi.
Unapotea kabisa. Okay, kumbe na nyinyi mnapoteaga kama sisi tunavyopoteaga kwa vibabu.
Kwa sababu ipo hivi, yani mtu akiwa amekuja kwako kwa sababu hiyo, anakunyanyua kweli maisha. Then haya mmeachana. Unaelewa najaribu kuelezea?
Nakuelewa vizuri.
Ehe, yani afu pengine unatamba kwa sababu ya pesa mtu fulani, sio pesa ya kazi. Hapo vitu vitu tofauti.
Sure.
Ukija huku sasa kwenye kazi inakuwa tofauti.
Kwenye reality inakuwa tofauti. Okay, wakati umemaliza shule umesema baada hapo na ukaamua, maana naweza kusema umejiajiri kutokana na kipaji chako, bado unajitafuta, bado unajipambania. Upande wa familia wanapokeaje? Wana sapoti?
Wamekuja wamechukua miaka kama miwili mitatu kuelewa. Kwa sababu
Okay.
siku zote mimi nimesoma mpaka degree. Unaanzaje kumwambia mzee wako ambaye ameshawekeza kwenye elimu yako kwamba unaenda kufanya kitu ambacho hakihusiani na alichokusomesha?
Ela.
Lakini nje ya hapo, mimi ujue nilikuwa nafanya ushairi na mziki. Mzee alivyoona mambo ya mziki akasema hapana. Nishachaguliwa kabisa chuo cha mziki tena. Akasema wewe hapana, usifanye mambo ya mziki. Ndio maana nikabaki tu huku kwenye mashairi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iliwachukua muda, ila nashukuru siku hizi alhamdulillah wameelewa, wanajua.
Ni maneno gani ambao wazee au mashangazi au wajomba au mama au yoyote lakini ambaye yupo ndani ya familia ulikuwa ukisikia maneno yanakuumiza sana? Yaani inakaa kuna mwingine anakukatisha tamaa, kuna muda mwingine anakupa depression, unajiona you are nothing, unajiona kama hutofika.
Mimi
Ni maneno gani ambayo ulishia kuambiwa yakakuumiza sana mpaka leo hayo maneno unaishi nayo na umeyafanyia kazi na amekupa ujasiri kufika hapo ulipofika?
Basically, mimi challenge wangu namba moja ambaye mpaka leo na appreciate alichokuwa nafanya na ninavyofanya mpaka leo. Challenge yangu namba moja mimi ni mzee wangu. Yaani mzee wangu ananipush.
Baba alikuwa mkali sana.
Mzee wangu mimi amenipush sana. Kwa sababu at least yani amenichallenge vitu vingi mimi ku prove kwamba hii sanaa ni kitu ambacho nataka.
Okay.
Amenichallenge kwa sababu anakupa ruksa ya kwenda sehemu kipindi hiko ndo bado unamtegemea. Anakupa ruksa unaenda kuperform, upati pesa. Lakini anakupa nauli, ila mpaka nauli yako umeipata.
Kuna jitihada.
Hapo kuna maelezo, ushapambana sana.
Ushamfurahisha furahisha vitu hapo fulani na maelezo, okay?
Lakini nashukuru amenisupport kiasi kikubwa na amenichallenge kiasi kikubwa sana.
Okay, nilikuonaga Cheka Tu ushawahi kuperform na mi binafsi watu ambao nawafuatilia Cheka Tu sana sana Joe Master, kwa sababu mi Joe Master ni mtu ambaye nimeshaifanya naye kazi kitambo sana.
Yes. Yes. Ndio.
Ni mtu ambaye namjua vizuri, ananijua vizuri na naona movement zake mpaka sasa hivi anaandaa show zake. Ilikuwaje ukaingia Cheka Tu? Nani alokuingiza pale?
Mi nimeanza nayo Cheka Tu tangu show ya kwanza. Since show ya kwanza Koi anatangaza.
Akina nani wale kina?
Kabla haijawa Tubaki na Cheka Tu.
Yes.
Nimeanza nao wote wale na wengine walinikuta. Kikubwa ilikuwa ni hizo issue nilizokuambia. Nikisikia show naenda.
Unaenda.
Nikisikia show naenda.
Kwa ulipewa nafasi.
Cheka Tu ina mwaka wa 7 sasa hivi. Imagine, maana yake mimi nitakuwa nimefanya mashairi kwa muda gani? Unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa mara kwanza mimi nimeona Idris Sultan ameposti tangazo.
Okay.
Kuna namba za simu nikampigia pale Koi, akaniambia mimi mshairi nishapata. Mimi mshairi nishapata. Ila njoo tu kwa sababu show ilikuwa bure. Hata usipo perform si utaangalia. Kwa hiyo nikaenda, lakini alhamdulillah nimepambana, nimepata nafasi, nilipewa dakika 3. Kweli nimechapa dakika zangu 3, performance yake ipo mpaka leo. Nimechapa dakika 3 nikashuka. Mimi tena nikajua nimeshamaliza pale. Nikatuma message kwenye ile namba, bana asante kwa nafasi. Basi. Nikaa kaja akanipigia. Ye Koi, uje show ijayo. Siku fulani watu wamesema ufaa vizuri sana. Kwa maana kazi niliyofanya pale ndio ilikuja kanipa kazi zingine zaidi.
Okay. Ilikuwa ni nzuri. Oh, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ndio unaambia ni mtu poa sana Koi.
Kwenye kutoa fursa ni mtu poa sana, yani kama riziki ni yako anakupa, ila kama pia umeamka upande hajaamka vizuri siku hiyo unakosa, si basi tu.
Naona anabeba sana vijana wengi sana Koi. Koi mzungu.
Lakini pia kwenye asilimia unaweza kumpata 90, 10 ni za ubinadamu, ila 90 ni mtu ambaye hawezi kukunjia.
Okay. Hivi kwa mtu kwa haraka haraka asiye kujua anayekuona tu kwenye media au aina asiye kufahamu kabisa, akataka kukujua Mr. Romantic ni nani, unaweza ukamjibuje au ukajitambulisha vipi? Kwa mtu ambaye asiyekufahamu, unakutana naye kwa mara ya kwanza.
Okay. Mr. Romantic ni mshairi, mwigizaji, mwandishi, naandika mashairi, naandika stand up comedy jokes pia, zile ambazo watu wanasimama kwenye chakato wana perform, naandika zile.
Okay. Punchlines, you okay?
Lakini pia
Ni mtu aina gani?
hivyo ni mtu aina gani? Mi bana ni mtu ambaye sina mambo mengi. Mimi nalinda sana amani yangu, mtu napenda amani, sipendi kero.
Amani yako. Okay.
Mimi sipendi kero kabisa. Lakini pia sipendi uswahili, ni jambo halinihusu, sijihusishi nalo.
Okay.
Jambo la mtu mwingine, wewe ukigombana na mtu mwingine hujagombana na mimi. Unaelewa najaribu kuelezea hapa.
Nakuelewa vizuri.
Mipaka itakuwepo obviously, lakini mimi ni mtu tu ambaye sio mtu wa mambo mengi.
Ni shairi gani ambalo ushawahi kuliandika likakupa big fame?
Niroge.
Naitwaje?
Niroge.
Niroge.
Niroge ni moja kati ya mashairi.
Hebu unaweza ukaniambia hilo shairi? Najua title kivutio tayari, Niroge.
Yes.
Hebu unaweza ukasemaje?
Nikufanyie? Okay.
Ukanifanyia hilo shairi la Niroge. Imagine mimi ndo mdada sasa hapo niko pembeni yako afu unaniambia hilo shairi.
Okay. Twende. Niroge na kuruhusu penzi lako nichizike. Niroge yale mabusu nijifie wanizike. Niroge vyote si nusu kwengine nisichepuke. Niroge unipe huku ninate nisichomoke.
Okay.
Niroge jua sijali kwa wachawi na waganga. Niroge mie rijali chumbani shinda na kanga. Niroge kwa penzi kali nideke kama kichanga. Niroge kwa matunguli ya bibio Sumbawanga. Uniroge Kizaramu, Kipare, hata Kichaga. Niroge Unguja, Lamu na Pemba, uchawi tega. Niroge zamu kwa zamu, Makondeni na Nzega.
Okay.
Niroge nipe utamu kazini nianze tega. We niroge kwani nini nishauchoka usela. Niroge nilewe yani penzi lako tilalila. Uniroge kitandani nikitoka wewe zila. Niroge nipe jamani nisitoke bila bila. Niroge mama niroge kwako niwe legelege. Niroge nigeuze mbege virutubisho vya ndege.
Mashallah.
Niroge niwe perege ndevu nyingi kama chege, akili ziwe matege nibakie domo zege.
Na mimi niroge, tusitoke kwenye interview. Tuendelee hivi hivi.
Yes. So
Kuniimbia shairi au kuna umaarufu.
hilo ni shairi ambalo limenipa jina sana.
Limetrend sana wapi? Instagram, TikTok, YouTube.
Alafu sasa hilo limetrend before hayo mambo, kwa sababu na hii social media mimi nimetumia kwa social media sana, lakini before niroge limekuja kutrend tena baadaye baada ya kuperform nalo Cheka Tu, lakini ni moja kati ya mashairi ambayo like mtu akikwambia nimekuona sehemu fulani nilifanya niroge.
Au linapatikana wapi? Before mambo.
So nilifanya kwenye majukwaa mengi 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 makubwa.
Okay, kwenye upande wako ambao umeuchagua wa mashairi, kwa tukiangalia kwa hapa nchi yetu ni wachache sana ambao wanafanya wewe unachokifanya wewe.
Sahihi.
Unaona wengi wao wanakimbilia kwenye muziki, lakini zamani kulikuwa kuna ile special stage kwa ajili ya poetry tu, mtu anaenda pale ana perform kama vile Cheka Tu.
Yep, yeah. Yes. Yes.
Wewe una ombi gani kwa Watanzania ambao, maana maisha yanabadilika, eh? Una ombi gani kwa Tanzania kwa unachokifanya, au pia ukiachana na maombi hapo, pia una maono gani ya baadaye kwa hicho pia unachokifanya?
Mi kwanza na jukwaa la ushairi linaitwa Tulivu Poetry. Kwa na support washairi wengi. Kwa mtu yote kwanza anayenisikia basi tutafutane kama una kipaji cha ushairi na tutaambiana fursa hizo za mashairi zinapatikana wapi. Lakini pia wasupport mashairi, wasupport washairi, wanisupport mimi pia. Na kazi zangu nyingi mtandaoni nimeziweka, mtu anaweza kazitazama. Naandikia watu mashairi kwa mtu ambaye anataka kuhitaji, ana mpenzi wake ana nini. Naandikia watu nyimbo kwa wanamuziki, kitaka kuboresha nyimbo yake. Lakini kikubwa kwa Watanzania wote wajue kwamba ushairi ni kama tasnia zingine, kama ilivyo comedy, kama ilivyo nini, na tena ni moja kati ya tasnia bora sana.
Okay. Sana.
Yaani unaweza ukawa unajua muziki unaweza ukaburudisha mwili, lakini mashairi yanaponya roho.
Ikakuburudisha. Inaponya nafsi.
Hakika. Yaani unaweza ukasikiliza kitu ukasema hiki ni cha kwangu na sio mtu mwingine.
Jamani. Okay.
Kwa mtu yote anayesikiliza nafikiri anifuatilie, atajua mambo mengi kunihusu.
Okay, that's nice. Mr. Romantic huyo.
Yes, Instagram natumia Mr Romantic 77, TikTok Mr Romantic 77, YouTube Mr Romantic 77, Twitter Mr Romantic 70, 7777.
Romantic. Okay.
Yeah.
No.
Kwa hiyo ukiandika tu Mr Romantic 77 unaweza ukanipata mitandao yote. Namba za simu pia ziko pale.
Okay. Nimefurahi sana leo kukuona, kuonana na wewe.
Ndio.
Haikuwa rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu na pia naye anachangia, so kwa uwezo wetu sisi kuweza kutukutanisha kwa pamoja, na natumaini kwamba watazamaji wamejifunza vingi kwa hivyo ambavyo vichache ambavyo tumeviongelea mimi na wewe hapa, kwa sababu tumegusa sehemu zote, kazi, maisha, na vingi na vingi vingi, mahusiano na kadhalika.
Amen. Amen. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo I hope yapo ambao wamejifunza, lakini kabla hujafunga kipindi, una ushauri gani kwa wapenzi?
Yes. Kitu cha kumshauri mtu ambaye yuko kwenye mahusiano saizi.
Deeply.
Mimi jambo moja la kumwambia. Maisha sio mepesi. Mahusiano pia sio mepesi. Yanahitaji uvumilivu mkubwa, yanahitaji heshima. Sasa mwanamke kwa mwanamume yanahitaji upendo, sasa mwanamume kwa mwanamke. Lakini kikubwa, linda nafsi yako. Usiwekeze sehemu ambayo kweli haupendwi. Utakuwa unaona yule mtu ni mtu ana roho mbaya sana, lakini ukweli ni kwamba ukijaza maji kwenye kikombe, yani mtu ambaye hakupendi, hata kikombe chake kiwe kidogo kiasi gani, unaweza ukajaza kwenye level ya pipa na kisijae.
Sure, it's true. Yeah.
Sawa. Kwa wekeza ambapo nafsi yako inapendwa, wekeza ambapo sehemu una appreciated and enjoy life.
Yeah.
Maisha ni mafupi.
Nimeipenda hiyo. We binti unaisikia hapo, na wewe kaka unaisikia hapo, ushaambiwa.
Yeah.
Wekeza, umesema wekeza?
Wekeza sehemu ambapo nafsi yako inapendwa na inaheshimiwa.
Wekeza ambapo nafsi yako inapenda na inaheshimiwa na inakupa amani ya moyo wako, ili kesho na kesho kutwa usije ukasema najuta, I regret, sijui nini, nishauri, nataka kujua.
Sahihi.
Maana watu wengi wanajua sasa hivi kwenye mapenzi. Kwa hiyo hapa The Heartbreak tunakupa ushauri wa bure kabisa. Kama mwenye akili na maarifa, basi natumaini utakuwa umetuelewa. Jamani, sisi tunaenda kufunga kipindi chetu.
Amen.
Shukrani tena kwa mara nyingine Mr. Romantic. May God bless you.
Asante sana. Amen.
Mwenyezi Mungu akuweze kubariki kutoka sehemu hiyo na kwenda sehemu nyingine, na kuombea sana mimi kama kijana mwenzio.
Amen. Amen. Mimi nimefurahi tu kumuona mtangazaji pekee ambaye mwenye mwanya mzuri.
Mrembo sana. Basi ni mbarikiwa.
Amina.
Amen.
Amina, amina. Okay, jamani, bila kusahau nafasi bado zipo. Najua utakuwa unajiuliza nafasi aina gani? Nafasi ya wewe hapo kuweza kujishindia gari na kuweza kutengeneza pesa. Ni sehemu gani pekee unaweza kutengeneza pesa na kuweza kujishindia magari? Basi jisajili na pmbet.co.tz. Tukutane tena next time katika The Heartbreak. Ulikuwa nami Zuchilk, na pia shout sana kwa my team, Director Didi pamoja na Gian kwa kuweza kuweka kila kitu kuweza kukaa clear. Watch next time kupitia PMTV2. Bye bye.
The Heartbreak only on PMTV.